Mimi nishafika hapa, wewe uko wapi? Ufiki muda wote huu? Mimi nina usafiri hapa, kama vipi nikupate? Basi kama umepata usafiri wahi, mimi ndo nishafika hapa kwenyewe, ndo nataka niingie ndani kabisa nilipie hapa chumba.
Sema nini mwanangu? Unazingua ke. Unazingua kinoma mshikaji wangu. Yaani kila siku mwanangu unakupa chombo, ukija oh kazi ngumu, kazi ngumu, unipi hela hata mafuta yenyewe uachaje. Kumbe kila siku unakuja kushindana mimi. Sasa ndio nini ndio mwanangu?
Hamna, kuna abiria ananichukua humu ndani.
Hamna abiria ya kuchukua humu afu hii chombo mimi sio mara ya kwanza kuikuta hapa. Kila siku nikipita naikuta imepaki. Sema ukija ende mbele kibao unanipangilia mwanangu, oh kazi ngumu si kazi ngumu.
Wewe ukija.
Sawa mimi usiniambie chochote.
Ah, subiri basi.
Bwana bwana nige pikipiki yangu.
Wewe ukija ulikuwa unanifuatilia.
Kubwa kubwa sitaki.
Wewe ukija ulikuwa unanifuatilia.
Mimi nilikuwa nakufuatilia nini kutoka muda mrefu nimekaa na kuchora tu pale unapiga simu chombo ipo si na ndio nini.
Ndio nimekuja kuchukua abiria hicho.
Wewe mwanangu mpango. Sema tena usinifuatilie tena mwanangu. Sasa hivi niko sawa. Usio ukanifuata oh si mambo chombo si nini. Yaani chombo wangu mimi nakuja kushinda gesi mwanangu. Eh? Kazi ufanye. Chombo nakuja kushinda gesi ndio nini? Achana na mimi babu.
Wewe.
Eh?
Wewe umeniita wewe.
Ah, kumbe nimekuita. Ah, dada, oa. Nakwaje mwanangu?
Ndege.
Kama kaa. Haina noma. Ah, kumbe dada umeniita bwana. Sasa umesikia sister? Ngoja.
Eh. Wewe kaka wewe mzima eh?
Upo vipi?
Wewe.
Vipi dada? Eh?
Hivi kumbe kuna watu wengine hawajielewi eh?
Teseke watoto kama nyinyi ndo mnachinjaga alafu mna
Wewe akili huna wewe.
uzi.
Jamani! Nyie mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi?
Pia alafu kuna vitu vingine sio vya kupiga makelele hivyo, watu wamepumzika majirani.
Msinifanyie mambo hayo ujue. Kivipi?
Sasa unapigaje kelele?
Kivipi? Ola jamaa. Msinifanyie mambo hayo.
Elewa mtu anavyokuambia sasa.
Jamani, mimi si mwanafamilia. Eh? Kwa hiyo mimi sina haki ya kuongea. Sawa bwana, mimi siwezi nikakabidhiwa nyumba afu ina vitu vya ajabu ajabu. Kweli remote ya AC haifanyi kazi. Afu wewe unachukulia vitu vya kawaida kawaida. Mlango na ufungua mgumu.
Nyie kumekucha tena, nyinyi kumekucha tena. Wewe kwani unapenda kuwaendekeza? Huyu mbona mnamuendekeza nyinyi huyu?
Ah! Mlango mgumu hivi madirisha yenyewe yanafunguka kwa bahati mbaya.
Changamoto nini? Changamoto nini anaitaka yeye?
Eti anasema sijui eti remote ya TV.
Wewe nyumba tushapewa.
Mimi mtu mzima.
Nyumba tushapewa.
Huwezi ukanikabidhi nyumba hapo ina changamoto nyingi mtu hajasolve, maana yake nini?
Changamoto kama
Ah, mimi nakaa nabonyeza hivi remote AC haifanyi kazi.
kwa hiyo wewe unashindwa kurekebisha remote ya AC, unataka dada yako aache shughuli anayoifanya aje kurekebisha yeye remote ya AC.
Sasa kwani nyumba
Hapo acha mambo ya kipumbavu mwenda azimu, ujue huyu nyie mnakuja kumchekea.
Huyu anafanya mambo ya kitoto, huyu anafanya mambo ya kitoto.
Wewe sasa ngoja, haya unapiga kelele, unaita majirani ili uongee nao nini?
wajue mimi naonewa sasa kwa
Kwa hiyo sasa wewe unatoa vitu vya ndani unaenda kuwapa majirani. Haya, dada yako anazungumza na wafanyabiashara. Dada yako anazungumza na watu ambao baba yako miradi alomwachia ili ajue inaenda vipi, vitu vinafanyika vipi. Wewe unaenda kuleta vitu vyako vya kishenzi.
kama mtu anazungumza na wafanyabiashara shindwa kusolve tatizo dogo kama mlango.
Sasa wewe kwa nini usilisimamie mtoto wa kiume? Kwa nini usilisimamie tatizo kama hilo? Wewe unashindwa kurekebisha baba, unashindwa kurekebisha dirisha.
Wewe una mambo ya kitoto sana. Wewe una mambo ya kitoto muda mwingine.
Kwa dada yako ache kuzungumza na watu wanaotengeneza hela eti aje kukurekebisha ile remote ya AC kweli? Wewe una akili wewe?
Nyewe wanaume wenzangu, sawa?
Mimi nawaambieni ukweli, huyu anakoelekea, ni heri yule dada aendelee na kazi zake. Na sisi tumelikubaliana hilo. Yule dada aendelee na kazi zake.
Aanze kurekebisha kwanza, aendelee vipi?
Alafu wewe acha mambo ya kipumbavu, ana vitu vingi vya kusolve kuliko jambo lako wewe. Wewe jambo lako lipambanie.
Sasa hii nyumba jamani si ya kwetu sote au vipi bwana?
Ehe. Ehe.
Na mimi si mwanafamilia, nimetumwa niongoze hapa, mmenikabidhi wenyewe.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa jambo dogo kama hilo kwa nini asisolve yeye?
Kwa nini wewe usisolve? Ana vitu vingi vya kuvifanya. Ana vitu
Wewe unataka kuniambia wewe unashinda kusolve remote
God have mercy upon us.
Eh.
au bawaba?
Haya, madirisha, mlango,
Sawa kwanza. Haya, ngoja. Unaenda kuongea na majirani. Ehe, ndio wanakuja kufanyaje wao?
wamseme.
Kwa hiyo wewe unachotaka kufanya ni kutengeneza picha mbaya kwa dada yako kwamba anakutesa. Wewe ndio unachotaka hicho. Wewe unataka kutengeneza picha kwamba dada yako anakutesa, ndio maana nawaambiaje huyu aache. Huyu upo, sikiliza, aache. Wewe unataka kuongea na majirani? Wewe mwache usimshike. Ongea na majirani. Kama hao majirani ndio watajua sasa wewe utapambaniwa vipi, ongea na hao majirani. Bwana wewe ongea na majirani.
Wao ndo mnamsikia.
Eh, wananga.
Nanga leo tunakosana, mimi nataka hela yangu babu. Mimi nataka hela yangu, mimi usiniambie chochote, mimi nataka hela yangu babu. Wewe vipi babu?
Oya, kuna kitu naongea na huyu, nikimaliza si tunaongea, subiri basi kwanza.
Unaletea sana ushamba, unanikimbia. Mimi nataka hela yangu, mimi sitaki kusikia chochote Nanga, sitaki kusikia chochote.
Unajua mimi nilichokuwa na ngoja basi mimi niongee na huyu kwanza.
Sasa nigie changu bwana.
Musa, baadaye mimi nakuja mtaani kwako.
Oa nigie hela yangu mzee Nanga.
Mimi nakuja mtaani kwako. Wewe mpangilie vizuri tunaifanya.
Au sio?
Wewe mpangilie vizuri tunaifanya.
Basi ama.
Mimi nakuja mtaani kwako.
Habari za kishamba hapa mshikaji wangu, mimi nakudai siku ya ngapi leo unanikimbia kimbia?
Kwa mwanangu unaona mimi wewe unajua niko na nani yule?
Mimi sitaki kujua upo na nani.
Ah, wewe unamjua yule nani?
Yule mimi nataka hela yangu bwana Nanga bwana.
Wewe ulikuwa unajua mimi naongea na issue gani yule?
Oa hela yangu unanipa unipi?
Ulikuwa unajua mimi naongea issue naye gani? Mimi nilikuwa naongea na issue ya hela, unajua ushaniharibia pale.
Ishu gani? Ishu gani? Mimi nimekuharibia.
Mimi nilikuwa naongea issue ya hela, ushaniharibia. Wewe una shilingi ngapi?
50,000 yangu nigie changu.
Sasa 50,000 kwenye 300,000, wewe una akili kweli? Mimi nilikuwa yule nilikuwa namsaundisha pale anatoa 300,000.
Umeona unavyonipiga kalenda?
Kwenye sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja.
Nini?
Tufanye kitu kimoja, mimi ugomvi naye sitaki.
Nini eh? Eh.
Sijui unanielewa. Kwenye 300,000 yangu kata 50,000 yako. Nige 250,000 yangu.
300,000 yako iko wapi?
Mimi nilikuwa naongea naye nini yule jamaa? Nilikuwa naongea naye nini?
Ah, sasa Nanga nayo sikiliza.
Yule jamaa nilikuwa naongea naye nini? Yule mimi nilikuwa nataka 300,000 na alikuwa anaitoa. Wewe una 50,000 yako, chukua 50,000, nige 250,000 yangu sasa hivi.
Sasa 250,000 Nanga, hiyo hela iko wapi sasa je?
Oya, tutakuja kugombana, nakwambia ukweli tutakuja kugombana.
Basi
Tutakuja nige 250,000 yangu sasa hivi.
sasa mimi naitwa wapi Nanga hiyo 250,000? Mimi naitwa.
Wewe kwa nini umeniharibia sasa pale? Kwa nini umeniharibia?
Basi bwana, hilo deni lenyewe liishi bwana.
Ah, wewe sikiliza, wewe deni sio kwamba linaisha. Deni liishe la kwako, la kwangu linaendelea.
Ah ah.
La kwangu linaendelea, 250,000 yangu iko wapi naipataje? Oya, mimi nakutibia mtaani kwako na kuharibia na utakaa uamini mpaka unilipe 250,000 yangu, nakwambia ukweli. Wewe umeniharibia mwenyewe. Chukua 50 yako, 250 yangu naitaka. Bwege.